Kosa la 11 ambalo wanalifanya YouTubers wengi ni kuweka title nzuri ila thumbnail mbaya. Labda nikujuze kitu kimoja, kitu ambacho kinawashawishi watu waweze kufungua video yako ya YouTube ni vitu vikuu viwili. Kitu cha kwanza ni ile title, lakini kitu cha pili thumbnail. Nikisema thumbnail ni ile picha ya juu inayokaa pale juu kwenye video. Sasa watu wengi sijajua ni kwamba hawajui kuitengeneza au inakuwaje. Watu wengi wanaweka tu ili mradi, wengine hawaweki kabisa. Sasa unakuta mtu mpaka akaisomea ile title yako anakuwa tayari asha scroll, ameachana na video yako. Makosa ambayo watu wanafanya kwenye thumbnail, hata kama anaweka thumbnail inakosa vitu vifuatavyo. Thumbnail nzuri ambayo itabidi uiweke kwenye video zako, kwanza inabidi iwe na maneno bolded, yani maneno makubwa, lakini pia maneno machache, yasizidi maneno manne, maneno manne kushuka chini. Unapokuwa unatumia maneno machache, inakusaidia kwenye thumbnail yako uweke maneno machache, lakini pia yaonekane kwa ukubwa, kuliko ukijaza maneno mengi, maneno 8, maneno 10, vitakuwa vineno vidogo vidogo. Hata mtu anapokuwa na scroll kwenye channel yako, yale maneno yanakuwa hayasomeki vizuri. Lakini pia tunasema kwenye thumbnail ambayo inakuwa imekidhi vigezo, lazima itumie picha. Picha ambayo unaitumia, usitumie picha imeganda tu hivi kama passport, hapana. Picha ni lazima ionyeshe hisia, na hisia ziko hisia mbalimbali. Picha inaweza ikaonyesha hisia ya mtu akiwa analia, mtu akiwa anacheka, mtu akiwa anatabasamu, mtu akiwa ana point hivi kidole. Ni thumbnail ambayo inavutia watu wengi sana kuweza kuibonyeza. Lakini jambo la tatu kwenye thumbnail, make sure unakuwa umetumia rangi ambazo zinang'aa sana, tunasema contrast. Kama unatumia rangi zinazong'aa sana, make sure kwenye maandishi yako unatumia rangi hafifu. Ila kama kwenye background unatumia rangi hafifu, basi kwenye maandishi yako tumia rangi ambazo zinakuwa zinang'aa sana. Utaweza kutengeneza thumbnail ambayo inavutia watu kwa asilimia kubwa. Na kutengeneza thumbnail ni rahisi sana. Unaweza ukatumia AI kutengeneza thumbnail, lakini pia unaweza ukatumia Canva kutengeneza thumbnail. Pia unaweza ukatumia application moja inaitwa Pixel Lab. Ni application nayo inaweza kutumika kutengeneza thumbnail, au application nyingine yote ile ya kueditia picha ina uwezo wa kufanya kitu hicho. Kikubwa tu unapotengeneza thumbnail uzingatie ile aspect ratio. Thumbnail mara nyingi inakuwa ina aspect ratio ya 16:9. Kwa hiyo usifanye hilo kosa kutuandikia title nzuri, una upload video yako hauweki thumbnail yoyote au hauweki picha yoyote. Kwa yule ambaye anahitaji kujifunza kozi hii ya mambo ya YouTube, inaitwa YouTube Content Creators au YouTube Content Creation, yaani utengenezaji wa video kwenye mtandao wa YouTube. Kozi ipo, inagharimu shilingi 100,000 tu badala ya 200,000 na inafundishwa kwa njia ya online. Kwa hiyo utawasiliana na mimi namba za simu zinazoonekana hapo kwenye screen yako ili uanze kujifunza leo. Usikose kwenye kosa la 12 ambalo ni kosa kubwa kabisa ambalo wanalifanya content creators wa mtandao wa YouTube.